Leo ni sikukuu ya wafanyakazi, lakini tokea asubuhi na kuona unazurura tu, hautaki kwenda viwanjani kwa ajili ya kusherekea na wafanyakazi wenzako. Lakini kumbuka wewe si mwalimu. Najua leo ni siku ya Mei Mosi, lakini ndugu yangu, matatizo nilionayo huwezi kuyabeba wewe, au nikienda Mei Mosi hayawezi kusaidika. Jana nimefukuzwa kazi na nilikuwa nimepanga nije kwako walau nitafutie kazi, lakini wewe unanishauri niende Mei Mosi. Je, huko ni kwa ajili ya kupewa kazi au ni kwa ajili ya kusherekea sherehe ya wafanyakazi? Naomba unipatie jibu. Najua una mawazo kweli mazito sana, hasa ukifikiria mzigo wa familia ulionao, na mimi natambua utu wako na pia ustaarabu wako tokea mwanzo, na pia ulikuwa na nidhamu katika kazi, ila cheti tu kimekuangusha. Ila usijali sana, kwa kuwa najua utendaji kazi wako hodari sana, hivyo naomba uongozane na mimi, naenda kukupatia kazi leo leo na utaanza, na pia nitakupatia 200,000 ya kuanzisha biashara yako ndogo ndogo ambayo utampa mama, ila wewe utaendelea katika kazi yangu. Usijali sana, naomba tuongozane. Nashukuru sana kwa sababu hiyo hoja yako nimeipenda. Nafurahia sana kuwa na rafiki mkarimu kama wewe. Urafiki sio kula tu maisha, ila pamoja kwenye matatizo mnapokutana na kujadiliana vitu kama hivi. Nashukuru sana, nitakuwa mfanyakazi mwema sana kwako. Asante sana.